Bilali. Bilali.
Umefuata nini?
Bilali, wewe ni mwanaume tofauti sana. Mara kadhaa nimekutana na wanaume wengi, huwa wananiambia wananipenda, ila moyo wangu umebeba siri nzito. Napokosa kukuona, moyo wangu huishiwa nguvu na ubaridi mkali sana. Mimi ni mtumia wako, nimefika kwenye mahakama yako. Tafadhali naomba unihukumu na unitupe jela ndani ya mapenzi yako.
Saida, najua ni mwanamke mzuri sana. Ukiacha uzuri Mungu aliyekuumba, lakini nguvu ya familia yako ilivyokuwa ipo kubwa katika kijiji chetu.
Bilali, mimi nakupenda na siwezi kukaa bila wewe.
Endelea kupambana, utampata mwanamume ambaye anayekupenda. Lakini mimi sikupendi.
Sitoacha kufika sababu nakupenda. Nionee huruma. Ujasiri gani niotumia? Umemwona nani kijijini mwanaume akimwambia hivyo?
Sipo tayari kuanzisha safari na wewe, na sipo tayari kukatisha safari na mtu mwingine kwa sababu yako. Unaweza kwenda.
Ila tambua, mimi nakupenda, sitoacha kukupenda daima.
Sio vizuri kulazimisha kupendwa sehemu ambayo haupendi. Sikiza ngombe kitu. Mimi sipendi kukaa karibu na wewe, na ninapokuona huwa nakuchukia sana. Kwa hiyo ukija nyumbani kwa mara nyingine nitakulalua makofi, kwa sababu naona naongea nawe kistaarabu, lakini hutaki kuwa mwana mstaarabu. Naenda ndani, nikirudi nisikukute hapa. Haina namna, inabidi kukubaliana na ukweli tu. Sikupendi. Mandhari mazuri sana, ndio maana leo nimeamua kukuleta hapa. Nimeshajiuliza kwa nini tuko hapa.
Hapana.
Tuko juu ya mlima. Nimekuleta hapa kwa sababu moja tu. Hii ni ishara ya upendo, uaminifu katika moyo wangu juu yako. Huu tuko juu ya mlima. Natamani siku moja mapenzi yetu yafike mbali zaidi ya hapa. Sitamani mwisho mbaya utokee kati yetu, kwa sababu nahisi wewe umekuja kwa ajili yangu na umekuja kama zawadi kutoka kwa Mungu. Na kuitazama sura yako, basi moyo wangu kuna picha inatengeza.
Macho yangu kuna kitu mbele kinaona. Wewe ni mama wa watoto wangu siku za usoni.
Hilo kweli itatokea, alafu tuzae watoto mapacha, wawe wa kiume tu wa kike tupu.
Na mimi ni baba. Lakini tambua kuwa hakuna safari, hakuna jahazi bila kuwa na nahodha. Lakini tambua hakuna jahazi bila nahodha likaweza likakatisha salama. Na wewe ndio nahodha wa jahazi langu la mapenzi. Nakupenda, ndio kitu ninachotaka nikwambie.
Sijui moyoni mwako.
Na kila sababu ya kujivunia kukupata wewe. Na kila sababu ya kujiona bora na nitambe kuwa na wewe. Kwa sababu unaniheshimu na kunijali. Mapenzi na heshima, cha kwanza ni heshima. Wewe unaniheshimu. Umeheshimisha moyo wangu kujiona niko peke yako. Hata mayaza akipita achana naye tu. Mimi nakupenda wewe.
Haya, ngoja tuombe dua.
Tabasamu ni ashiri tosha na ashiria kile unachomaanisha. Na mimi nakwambia kitu kimoja. Sina shaka wala chembechembe yoyote. Sasa nitasafiri na wewe. Nitaondoka na wewe. Popote niendapo, wewe upo karibu yangu. Naanzaje kukuacha wewe? Moyo wangu unajisikia amani. Moyo wangu nikiushika na kuwa na furaha.
Oh my God.
Wow.
Ah. Vipi? Uko poa? Sasa nimekumisi sana. Upo?
Nipo. Karibu. Karibu binamu.
Okay, asante.
Karibu kukaa.
Ah, sio kweli bana.
Sasa hii sehemu naiona chafu. Sasa ungetoka na masofa huko kwa Dar es Salaam. Umetoka lini?
Hata kama.
Kutoka wiki moja tu saa hizi tena ushaanza tena kwa chafu pa chafu. Si umekulia hapa hapa wewe?
Hata kama lakini sio hapa.
Utapakaa hapo kwenu ndo hapa hapa. Kutoka lini Dar es Salaam? Kutoka salama.
Huko nashukuru Mungu. Wazima kabisa, si wapi.
Salama tu, vipi shangazi?
Ah, shangazi yako wa jambo, ingawa amesema tu umemsaliti. Eh. Kwa kwenda kumuona la nini.
Hamna, nitakuja kutembeleeni.
Okay, hivi Nyaule yuko wapi?
Oh, Nyaule. Nyaule ameenda huko sokoni mara moja, kuna vitu ameenda kununua.
Yule anapenda kuzuura yule. Okay, sawa.
Haya, ngoja mimi nikakuchukulie chakula.
Haya, poa.
Ona wewe takataka za mwisho. Mara kadhaa nilikuwa nakuonya, kaa mbali na Bilali.
Eti wewe takataka, kaa mbali na Bilali, haitaweza kutokea kamwe. Unadhani kirahisi rahisi hivyo? Labda kufa mimi ama kufa yeye. Na ukaa ukijua zimbakia siku chache tu tufunge ndoa mimi na Bilali, na kama hutojali nitakualika katika harusi yetu.
Kwanza hiyo ndoto wewe kukuoa Bilali futa katika kichwa chako. Bilali hatakuoa kamwe. Sijui nisiwe Saida mimi.
Sikuogopi kwa chochote wala kwa lolote, kwa huo uchawi wako. Sikuogopi wewe wala babu yako. Mimi ndo atanioa Bilali. Umenizidi nini wewe mpaka useme we? Mimi ndo atanioa huyo Bilali. Hebu niangalie kwanza, nina kirangi fulani shombe shombe ya Kiarabu, nitaendana mimi na wewe? Kigwagu mkubwa wewe.
Hebu niangalie haya macho yangu yanafanana na yako na kirangi fulani za cha Kiafrika.
Akuangalia nani takataka? Vijicho kama roboto hivyo ndio kabisa, eti na vijicho fulani hivi, vijicho kama mvuta bange, unitishe mimi?
Na usiolijua Bilali hakupendi na hakutaki kabisa, tena hujajishobokesha kama mimi unanibisha hivyo vikanyagio vyako vitu, nenda kwa Bilali ukamuulize.
Toka hapa, sikuogopi chochote hata kwa lolote. Mimi ndo atanioa Bilali.